Nimeelekeza kufika Disemba wiki ya kwanza, kipande cha kwanza ambacho tumejionea wanakamilisha kuweka zege kiwe kimekamilika ili malori yaanze kuegesha maeneo yale kupunguza foleni. Lakini vile vile kipande cha pili nimeelekeza wakati tunakamilisha kipande cha kwanza, basi maandalizi ya kujenga kipande cha pili yaweze kuanza ili ujenzi uweze kuendelea na mkandarasi yule yule ambaye atakamilisha kipande cha kwanza. Lakini vile vile nikubaliane na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Naibu Waziri na Mheshimiwa Sunga, mmelisemea swala la maeneo ya milima ambayo yanabana pale malori yanapopata hitilafu, basi kunakuwa kuna mkwamo kwa sababu hamna sehemu ya kupishana. Nimwelekeze Katibu Mkuu na Mkurugenzi Mtendaji Mkuu wa TANROADS wasanifu yale maeneo matatu ambayo mmeyataja ili tuweke hata barabara ya changarawe kwa ajili ya kujitetea pale malori yanaposhindwa kuendelea na safari kwa sababu ya mkwamo. Na taarifa hiyo ninawapa mwezi mmoja wasanifu tujue gharama ili tukajipange kuweka hizo barabara za mchepuo kwa ajili ya kuondoa adha kwenye hiyo milima mitatu ambayo imetajwa. Lakini vile vile kwenye mzani wa pale Mpemba mmeomba mobile weighbridge. Nimemwelekeza meneja wa TANROADS mkoa wa Songwe awasiliane na meneja wa TANROADS Rukwa, kuna mzani kule mobile uje ili Jumatano kama Mheshimiwa mkuu wa mkoa mlivyoomba, Mheshimiwa mbunge, naibu waziri, Mheshimiwa Sunga, kwanza niwapongeze kwa ujirani mwema, mnashirikiana. Changamoto ni hizi hizi, lakini akiongea Mheshimiwa Sunga ndo hizo hizo Mheshimiwa Silinde. Nawapongeza sana. Serikali tuko pamoja na nyinyi pamoja na wananchi, kwa sababu changamoto hizi sio za mkoa wa Songwe peke yake, ni kwa nchi yetu, kwa sababu biashara ikikua nchi yetu inafaidika pamoja na wanasongwe. Kwa hiyo pale kwenye mzani, kwa sababu ya changamoto za upimaji, nimeelekeza mizani mitatu mobile ije ikae pale Mpemba. Mmoja ukiharibika wanaweka mwingine, mwingine ukiharibika unawekwa mwingine, ili kuondoa adha hii ambayo tumejionea. Wakati tukifanya hivyo, pia tumeanza kutafuta fedha, tutaipata kwa njia ya dharura. Tutaenda kujenga mzani eneo la Iboya ili wanaotoka Zambia wakielekea Mbeya na maeneo mengine ya nchi wasipate adha ya kuwa wanageuza pale Mpemba kuingiliana na wale ambao wanatoka Mbeya kuelekea Zambia. Kwa hiyo wanaotoka Zambia watakuwa wanaenda mpaka Iboya, wanapimwa, wanaendelea na safari, na mzani wa Mpemba pale utabaki kwa ajili ya wasafirishaji wanaotoka kuelekea Mbeya kuelekea Zambia. Lakini kwa ombi la dharura ndio maana tunaleta mizani ya muda ya kupimia, na usiwe mmoja, iwe ni mitatu, ili kuondokana na hii adha kubwa ambayo tumejionea.
Karibu Aaron Harris Secondary School yenye usajili namba S2389 inayopatikana Pugu Kichangani. Tunatangaza nafasi za Form 1 2025. Tuna huduma za boarding kwa watoto wote, boys pamoja na girls. Usalama wa kutosha upo kwa ajili ya mwanao. Tutamjenga vyema kitaaluma mwanao katika nyanja zote. Tuna walimu waliobobea na wenye viwango vya hali ya juu katika ufundishaji.
Na malengo yetu kama shule siku zote ni kupata daraja la kwanza, daraja la pili. Hayo ndio malengo yetu, kwamba tuwe tunapata daraja la kwanza na la pili pekee yetu kwa wanafunzi wote ambao wanajiunga na shule yetu.
Kwa elimu bora ya mwanao, mlete Aaron Harris Secondary School.
Aaron Harris Secondary School imebarikiwa kuwa na walimu weledi, walimu ambao wana taaluma yao katika ufundishaji.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0712 325 088 au 0676 622 684. Kwa elimu bora ya mwanao, mlete leo Aaron Harris Secondary School.